Mwambia nitakuwa pastor.
Hodi hodi yote. Habari yenu?
Karibu.
Ah, karibu ingia.
Mko wazima?
Customer karibu. Tuko wazima.
Eh.
Eh.
Ukoaje?
Ah, niko poa.
Eh.
Nimeambiwa story ya hapa.
Oh.
Nasikia mnatengeneza nguo.
Kaa chini, kaa chini customer.
Kaa chini.
Ah, asante.
Kaa chini.
Otherwise mnaendelea poa?
Tuko salama.
Eh, tuko poa.
Eh.
Eh.
Nikitaka niwapatie nguo mnitengenezee itachukua muda gani?
Ah.
Unaitaka kwa siku ngapi?
Ah, kuna nini? Kuna sijui kama mnajua Nyarkusa.
Nyakusa.
Nyarkusa.
Eh.
Huyu mwenye anatoka Nyakach.
Huyu mwenye anaimba hizi wimbo za traditional.
Eh, huyo huyo. Huyo.
Ah, amefanya unaenda huko.
Eh, kuna celebration huko.
Eh.
Anaenda kufungua uwanja fulani.
Ah, Nyakusa na kujituma.
So nilikuwa nataka ile nguo kitenge, kitenge original, ile ya Jaluo Jeuri.
Fitting designer. Sasa si umefika?
Jeuri.
Eh?
Jaluo jinga jeuri.
Kabisa.
Yeah, ujinga jeuri.
Mm.
Material umekuja nayo.
So nimekuja na material.
Eh.
Itawachukua siku ngapi juu hii kitu nataka by Friday nimeenda nayo.
Eh. Eh. Oh.
Mm.
Na sasa nani amekuuzia hii material? Huh?
Eh, hii my friend imetoka Nigeria.
Tuko na materials hapo, ungekuja hapa tuko na materials poa poa. Je, si ungemwambia tuko na materials?
Sasa si ni vile simjui ningemwambia.
Oh, vile tu unajua Kalgans wengine wanakuja na material na sisi pia tuko na material zetu.
Lakini hii ni tofauti na hiyo yenu. Hii imetoka Nigeria.
Oh. Huyu umetoka nasikia hebu guza.
Hebu angalia tu. Eh?
Ya, nasikia texture yake ni different.
Mm.
Sasa umesema ni unaenda kwa kina Nyakusa.
Eh,
Eh, naenda kwa kina Nyakusa.
material 9 ni smart, umechagua smart.
Ni sawa, si ndio?
Mm.
So ulikuwa unataka suit ama
Nataka suit kitenge mzuri kabisa.
kitenge mzuri?
Ile Nigerian style, ile hata nikiingia kwa hiyo celebration, yani watu wakiniona wanasema huyu mgeni wa Nyarkusa na amebamba kweli kabisa.
Eh. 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 Ametoka Dubai. Fundi fundi uko hapa.
Eh?
Ametoka Nigeria si Dubai.
Eh. Eh?
Huyu ametoka
Hii
Nakuambia.
Nigeria.
ametoka Nigeria.
Eh, hii imetoka Nigeria.
Sasa fundi, eti fundi, unaona nasahau hata naita fundi.
Aha. Haina shida. Najua kazi imekuwa mingi labda.
Kazi imekuwa mingi.
Aha.
Sasa sisi si watu wa kukawia na vitu za watu.
Ah, hata ndio niliambiwa.
Eh, hapa mtu akileta juzi hata nani, si ule Joshua ulimsonea suti hapa na siku na saa ngapi?
Nilijua tu. Aha.
Masaa 6. 6 hours.
Eh, huo.
Alisonea Joshua hapa suti.
Kumbe niko at the right place.
Eh, sasa hii tutakuguzia.
Mm.
Leo ni when?
Leo.
Eh.
Leo ni Friday.
Leo ni Friday.
Aha.
So Saturday kesho kuna kazi hapa namalizia, sitaki nikudanganye. Sunday tunaenda kanisa. Sasa Monday asubuhi utapokea hii kazi.
Monday. Kwa nataka Wednesday nimeenda na hii nguo. Hiyo celebration ya kwangu.
Kuja Tuesday. Sitaki nikupeleke mbali.
Tuesday. Ah.
Kuja Tuesday. Tafanya hivi.
Tuesday akuje saa ngapi? Juu sitaki umdanganye. Akuje saa ngapi? Wewe nakuja.
Sinafanya hivi. Monday nitakuja nikate nguo. Nikishakata nguo nipime. Nikishakata kata uniwekee overlock. Sasa nikirudi Monday nitarudi saa 7. Juu naenda ile meeting asubuhi. Nikikuja sasa si nikujoin tu kisha niwekea overlock. Ni hii suti tunamaliza. Hii kitu Mna maana gani sasa?
Uko sure? Uko sure akikuja hiyo Tuesday atapata?
Tunamaliza hii kitu by Tuesday. Mbona mbona unaogopa ogopa?
Sasa fanyeni hivi kwa vile niko na haraka, si utachukua measurement.
Eh. Si ukuje basi nichukue measurement ndio at least.
Aha. Alafu sasa nitalipa pesa ngapi?
Suti.
Mm.
Hii utatupatia 6500.
Ai bwana, ukate 6500. Ai bwana, material ni yangu.
Unasema tukate? Na wewe nimesema wewe kama mheshimiwa nimesema nikuwekee bei mzuri. 6500 usilie. Si unajua
Na material ni yangu.
Mkatie 500.
Ama wacha niamue tu nitawapatia mpaka hata ya chai.
Jaja.
Eh, mnakubali hata na M-Pesa?
Yeah.
Mheshimiwa, mheshimiwa watu kama wewe tukipata tunaweza enda mbali sana.
Eh? We pima mimi alafu ni nini? Si mnakubali M-Pesa?
Ya M-Pesa tunakubali.
Tunakubali M-Pesa.
Mm. Pima mzuri, nataka ile fitting, sitaki ile nini?
M-Pesa. Eh.
Ile inanifanya na kuwa hata kitambi inapotea. Nataka ile ina nini eh.
Kitambi ina nini? Kitambi yako kwani 76 mkubwa. Unakula nini?
Hii ni mali yangu tu nakula mzee.
Oh, 76 tumbo.
Jali. Mm.
Eh. Haya waist. Unataka long ifike wapi chini?
Nataka ile but isikue chini sana.
Hapo.
Unajua nataka ile ya vijana.
Hapo iko sawa.
Eh, hiyo sawa.
Oh, 20 28.
Mm. Ile I can't reach down. Unajua ile inaitwa I can't reach down.
I can't reach down. Hiyo ndio swaga ya sahi.
Eh. Hiyo ndio swaga ya saa hii.
Wacha niangalie chest. Wacha niangalie shingo kwanza. Eh, na shingo yako ni hapo iko sawa ama inakunyonga?
Iko sawa. Ah, iko sawa hapo.
Oh.
Mhm.
Shingo nayo uko nayo shingo nzuri sana, shingo ya upanga.
Mm. Mm.
Kifua
Hii nilichukua mbegu ya kina baba yangu.
mbegu ya baba, unakaa baba yako sana.
Eh, kabisa. Mhm.
Hapo 41. Sasa measurement nimechukua yote.
Mhm.
Ah, wacha nichukue waist. Waist hapo.
Uko na kiuno. Uko na kiuno. Uko na kiuno. Uko na bibi?
Nimechukua watu wa kwetu bwana.
Oh. Wala Hii kiuno huwezi kuwa nao single.
Hii ni ya watu wa kwetu kabisa.
Hiyo usikuwe nao single. Sawa sawa, sasa wewe kuja Tuesday. Ama ukuje tu Wednesday.
Wednesday.
Wednesday si ndiye anataka kuchukua. Umesema Tuesday. Akuje jioni.
Ah, kuja Tuesday jioni.
Tuesday.
Eh, Tuesday jioni.
Sasa kitu nitafanya, nataka tu nilipe yote tu saa hii hapa. Hata nitaongezea hata 500.
6 5.
Alafu sasa ikuwe 7000.
Eh, so 7.
So ikifika nini?
Eh, client wazuri kama wewe hivi ndio wafaa wanakuja kwa hizo.
Nichukue.
Na umkose.
Nilikwambia
Ongea tu hapa na umkose.
Sasa nakosa namna gani? Client tunamtengenezea nguo hapa. Kwanza hii ndio naanza na hata nataka kuikata sasa hivi.
Mkose hiyo siku. Na sisi tuko na wewe hapa, utaamini.
Nataka 07 001 002 32.
So hebu nipatie namba. 07 001 002 32.
Eh,
Haya. Hebu confirm kama imekuja.
acha niangalie.
Si ni Exodus?
Eh, kila rap macho.
Eh.
Asante sana.
Haya sasa.
Kumbe wewe ndio kilo.
Eh, mimi ndio kilo mzee.
Yo, nakuonanga tu pale kwa online.
Eh. Oh.
Eh.
Haya, nimeshukuru.
Sasa kuja Tuesday jioni.
Asante. So nikuje Tuesday? Okay. Jioni ama asubuhi bwana?
Jioni, jioni, jioni.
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 Eh.
Jioni kama saa ngapi?
Kitu saa 10, saa 9.
Ah, saa 10 4.
Saa 10.
Eh.
Hata nikichelewa saa 1 mtakuwa mmefungua?
Ah, saa 1.
Asubuhi.
Saa 1
Usiku.
Usiku
usiku itakuwa
Eh.
tutakuwa tumeenda.
tumeenda.
Tunatokanga hapa 6. Wewe wacha
6 tunatoka 6.
6. Ah, okay.
uongo eh.
Eh.
Ah, nitakuja hiyo siku.
Sasa mkubwa.
Hata niko na namba yenu hapa just in case kuna any nini naweza tumana hata mtu.
Eh. Sawa sawa, uko free anytime.
Sawa? Okay.
Yes.
Sawa, asanteni.
Salimia watu nyumbani.
Okay, asante na nyinyi mbaki salama.
Haya.
Haya.
Okay.
Haya. Sasa wewe unaambia aje fundi eti itakuwa eh?
Exodus. Si nakujua Exodus. Launo hiyo nguo isikosekane on Tuesday.
Tutafanya hiyo. Sasa cheki.
Sawa.
Kwa hiyo pesa ya soda nitakupatia 100. Kama hutaki uende. Mimi ndio nimeleta 100.
Unanipea pesa ngapi? Ametupea 500, unachukua 250, nachukua 250.
Na kwani client alikuwa wako eti tugawe na wewe kitu katikati?
Wewe unaongea nini? Si aliona hapa tukiwa wawili.
Wewe usinilete.
Utanipea 250.
Nakupatia client ni wako ama wangu?
Utanipea.
Wewe usinilete.
Utanipea. Yeah, usinijaribu na pesa.
Kama hutaki 100 nakutumia 100. Eh.
Usinijaribu na pesa. Sitaki 100.
Client amekuja hapa, mimi ndio nilikuwa naongea na yeye ama ni wewe?
Na mimi nilikuwa nimenyamaza.
Wewe nakutumia 100 kama hutaki.
Unanitumia 250, unabaki na 250.
100.
Hiyo 400 unataka kwenda kunywa nayo pombe, si ndio?
100. Kwani si ni client wangu? Eh, usinilete.
Oh, sawa. Utanipea 250. Kama unataka kunijua.
Anza aje. Ukifunga hapo ni nini? Uniwekee hizo vitu zangu vizuri hapo, kesho nitakuja nimalize hiyo kitu.
Unaenda wapi?
Usiniulize naenda wapi na niko na pesa, nishapata pesa kwa mfuko.
Yaani ukipata pesa sasa ufanye kazi.
Ukimaliza ufunge hapa. Usiache hii mlango wazi tena.
Exodus, rudi hapo ufanye kazi.
Nini? Sirudi.
Sawa. Exodus, umemaliza nguo ya custom.
Ha?
Umemaliza nguo ya custom. Unajua inafaa akuje leo kuchukua nguo yake.
Customer mgani? Ule customer.
Mwenye alikutumia pesa kwa simu 7000.
Hey!
Wacha tu aingie nione drama. Si mimi ulinitumia so.
Yaani alikuwa anakuja leo na hata hiyo nguo yake hata sijui iko wapi.
Si mimi ulinitumia so.
Wewe tulia, ni ukikuja hata mtu ako busy hawezi kuja sasa hivi.
Huyo ataingia tu hapa saa hii. Hebu angalia saa hapo ni saa ngapi?
Kuna anaingia wapi saa hii?
Sawa.
Tuone vile tuko busy.
Eh, habari yenu?
Mzuri customer.
Mko wazima?
Tuko wazima.
Eh, tuko salama.
Eh, mimi nimekuja.
Umekuja?
Vile tuliagana. Hata nilidhani nitapata kama mmefunga.
Na hatujafunga bado.
Kwa hivyo leo mmeextend eh?
Customer, uko aje?
Eh. Niko mzima labda wewe.
Uko salama?
Ah, niko salama kabisa.
Naona leo umeamua ni short.
Leo nimeamua ni short.
Eh.
Saa zingine ni vizuri wanasemanga a change is as good as a rest.
Ya, kizungu uko nayo kubwa sana.
Ah. Usijali.
Hata mimi niko hapa.
Okay.
Tunashukuru Mungu sana.
Ah, okay.
Tangu ile siku vile ulitoka hapa custom. Hey, nakwambia baridi iliniingia.
Eh.
Hiyo siku nikatetemeka nikasema wacha nikimbie hospitali. Kukimbia hospitali hiyo Saturday, napata hospitali wamefunga eti sasa hawezi fanya kazi.
Juu ya?
Ikabidi ningoje. Sasa nilienda hospitali jana. Ndio wakanipima, wakaniambia tu ni baridi ilikuwa imeniingia. Ndio hata leo ndio nimeingia kazi.
So hospitali unasema ilifungwa?
Eh, hospitali ilikuwa imefungwa Saturday. But najaribu kwanza, hata nilikuwa nimekumbuka. Ulisema ile long yako ndio ilikuwa repair ama ilikuwa
Eh, my friend.
eh?
Sileta kitenge hapa hata kulipa nimeshalipa. Eh?
Kitenge wa.
Unajua hata ilikuwa, wacha nikwambie, ilikuwa nitume mtoto.
Eh. Eh.
In fact hata nilikuwa nimemtuma.
Eh.
Akakuja na Uber, amezunguka amezunguka hata ameharibu pesa yangu bure. Hata mimi sasa
Ah, sasa namwambia tu hii signpost ya hapa.
So imebidi hata nichome tu mafuta na vile mafuta sasa hii imepanda.
Ah, usijali.
Unaweza imagine.
Sasa Exodus, signpost ni nini yenye ukielekeza mtu mahali ati signpost?
Si signpost iko hapa nje, je. Signpost iko hapa nje inaonyesha hapa.
Imeandikwa hapo ni signpost.
Ah.
Hapo imeandikwa aje?
Je, achana na maneno mengi.
So hata mimi sitakaa. Nimekuja kuchukua nguo vile tuliagana. Alafu na nirudi tu.
Hii material yako.
Hii si material yangu, boss.
Ah?
Hii si ile material nileta.
Si ni material ambayo nilileta ile siku kama ama je.
Exodus, wacha nikuulize tu swali.
My friend.
Vile ulikuwa unakuja kazi ya asubuhi, ulipitia mahali?
Ah. Sasa we kila kitu mtu akikuuliza kitu, mkifanya kazi na mtu akikuuliza swali, si unajibu tu swali. Sasa kupita.
Sio hii yenye alileta.
Eh, si unajibu hizo sasa maneno nimepita wapi, nimepita wapi.
Mtafutie yako. Si juu yenye unatolea customer kitu yenye si yake.
Customer, sasa unajua kitu inaendelea ni vile hiyo ofisi ni kubwa na kazi ni mingi hapa.
Ah ah, mimi nataka kujua nguo yangu iko ready ama iko ready.
Ah, sasa unainua sauti kwa nini? Si tunaongea hapa, kwani kuna mtu anapigana?
My friend, sitaki mchezo. Si pesa hata nilikuwa nimeshalipa.
Sasa hutaki mchezo, si najaribu kuexplainia sasa shida ni gani?
Unajaribu kuexplain nini?
Mimi ni nguo nimekuja kuchukua, that is all. Nataka nguo.
Ah, bwana, you don't
Hele?
Exodus, ufanyangi vizuri.
shout. You don't shout bwana. Don't shout. Don't shout. Hizi ni mafundi. Na nimekuelezea vizuri hiyo siku ulitoka hapa baridi iliniingia. James, nilikwambia hapa.
Sasa hiyo ilikuwa hiyo ni shida yangu.
Hapana, ufanyangi vizuri.
Sasa sifanye vizuri aje James? Nilisema hapa nilikuwa nasikia vizuri.
Wacha tu tuseme ukweli.
Nikakwambia sikuwa nasikia vizuri nguo hata natafuta hiyo material. Jane hiyo
Yaani hujui hata mahali iko ndo unataka kutafuta na hapa hakuna mwenye aliguza.
nani aliguza hapa juu? Si nani ameguza hapa? Si nilikuwa
Ebu
Hebu angalia
nimeweka hiyo material.
ebu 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 ebu.
hapo vizuri.
Unataka kuniambia nguo yangu haijashonwa?
Si eti nguo haijashonwa customer. Ni vile tu sasa, ni vile nilikuwa mgonjwa nikasema nifanye kati.
My friend, nilikwambia hiyo nguo naenda nayo kwa celebration ya Nyarkusa.
Kesho.
Nitakosa kwenda kwa celebration ya Nyarkusa kwa sababu ati umekosa kunishonea nguo. Fundi ni ngapi hapa? Fundi ni wangapi hapa?
Ah, sasa unanipigia kelele we ni nani? Unakuja hapa kwa shop yangu kunipigia kelele.
Exodus, rudi chini juu umeshafanya
Nirudishie pesa yangu na unipatie nguo
Sasa pesa
makosa.
zangu.
sirudishi, pesa gani narudisha?
Rudi chini juu umeshafanya makosa.
Pesa gani narudisha mimi?
Sasa maybe
Sitarudi chini, narudi chini gani? Kwani haizi ngoja?
angoje nini?
Mwambie Nyakusa, mwambie angoje hiyo kitu kidogo. Kwani
Exodus, hufanyi vizuri.
My friend.
si nisifanyi vizuri? Nimemwambia tulie.
Umekosa na we pia sauti yako iko juu.
Ah ah.
Si urudi chini.
Nimeambia tulie. Si nirudi chini kitu gani? Clients wengine wako na madharau sana.
My friend.
Hapana. Hapana.
Si utulie kwanza, nitakutafutia material hapa.
Nisikukosee tafadhali.
Ah ah, unanikosea aje?
Nisikukosee.
Nimeongea vizuri kama Nimekuambia ungoje vizuri.
Nisikukosee tafadhali. Ushanikosea lakini usifanye nikukosee.
Si niko na measurement. Nimesema ngoja nitatafuta material nikushonee shoot, unipatie siku 2.
Fanya hivi. Sitangojea siku 2.
Ai, client, mimi huwezi nitisha hapa. Sasa juu ulinitumia 7000, what is 7000?
Siwezi kukutisha.
Ai, naweza unanitishia nini?
Nimesema siwezi kukutisha.
Wewe kwani wewe uko na nini unanitisha?
Haya, utajua hii Kenya iko na wenyewe.
Ah, kuna Kenya gani unaniambia eti?
Utajua hii Kenya iko na wenyewe.
Hakuna kitu unaniambia bwana.
Haya, ngoja.
Wewe unafikiria wangapi wameleta nguo hapa?
Ongelesha tu madharau.
Hata Obama alishaleta nguo hapa, kuna kitu aliniambia.
Ongea tu madharau.
Hata Ruto namshonia nguo bwana.
Ngoja.
Unaniambia nini?
Ngoja utajuana.
Kwenda huko bwana.
Ngoja. Utajua mimi ni nani.
7000 sasa unakuja hapa eti. Alafu wewe pia unamsupport eti.
Si ati namsupport.
Huh?
Exodus, ukishafanya makosa unarudi chini.
Narudi chini kitu gani?
Sasa wewe ndio uko juu.
Sasa nipatie nafasi, nimesema nguo nitakata.
Na wacha nikuulize, ongea tu na hii sauti ya juu. Wewe unajua unamjua?
Mimi sijaimuona, si ni mtu alikuja hapa akaleta, kwani wewe unamjua?
Mimi hata mimi simjui. Na wewe mtu akikuja kwako na ni mgeni, hujui hata ni nani, unaanza kuongea hapa vitu mingi.
Ah, ni ama client unajua hao watu ukikuwa pole wanaweza kukunini. Hao watu lazima ukue juu. Kwani wewe hujui ujanja hii kazi? Ukikuwa mpole hao watu watakufinya hapa.
Hapana, unajua ukishafanya makosa unarudi chini, unanyenyekea, naona huyu yenyewe alikosa na nirudi chini.
Ah, kurudi chini unarudia chini aje mwanaume mwenzako? Mwanaume mwenzako unarudia aje nyuma?
Exodus, ufanyangi vizuri. Haya, sasa mtafutie nguo yake uanze kushona juu juu ameenda wapi?
Ah, ya. Kwenda huko. Na wewe pia nilikwambia ukishika shika vitu hapa sasa uliweka hiyo material.
Nguo iko hapo nyuma.
Wewe pia acha kuguzaguza vitu hapo.
Mimi siguzi hizo vitu zako.
Ukikuja hapa unaangalia vitu zako hapo.
Siguzi.
Eh.
Siguzi. Juu sina kujua.
Hebu acha hiyo kazi unikatie nguo haraka haraka ni nini?
Si hata mimi ni ya customer wangu.
Ah, nisaidie kukata hii kitu.
Hapana, hata mimi wangu ako karibu kukuja. Hebu jisome.
Si nilikupatia sio ile siku.
Sasa ukinipatia so ni ya kukata hii.
Nikatie hii nguo.
Customer wangu ananingoja. Hata mimi wangu ako karibu kunipigia kelele hapa.
Huyu mtu atarudi hapa sasa atapata tujashona hii nguo itakuwa shida.
Jisome. Atapata tu.
Heri wa. Endelea tu kusema tu tu tu.
Tu ama wewe.
Ngano kango biro ka. Ang nene matex sana.
Ato wibiro marachi.
Haya. Ya kwanza hata sijui nitoke ama niende wapi.
Utoke uende wapi? Utoke hapa Exodus, huyu mtu arudi hapa kunipigia kelele. Utoki ama nifunge mlango nibaki na
Uko unataka kunifungia hapa ndani?
Utoki kwa hii mlango.
Sasa je, sasa mimi natoka hapa, wacha niende nitafute vifungu hiyo uzi ya hiyo nguo ndo nirudi.
Sasa nikuulize Exodus, uzi tulikuja nayo hapa kifungu. Si hata hizi ni uzi, hebu angalia hapa nyuma.
Ah, je, huwezi niambia kitu nafanya?
Unaenda wapi?
Siku gani umeanza?
Unataka kuepa, si ndio?
Maneno ya kuepa hiyo ni yako.
Unataka huyu anipate?
Mimi naenda kutafuta kifunguo, acha kuniambia.
Unataka mimi ndiye anipate hapa aanze kunigombanisha?
Sio ya kupata aje, si umwambia ningoje hapa.
Na tulikuwa na wewe.
Kwani anakupata aje?
Exodus, unataka kuepa?
Naepa nini?
Nifunge hii mlango.
Kuna kitu nafunga. Acha kwanza niende nitafute kifunguo ndio nirudi. Niangalie hiyo nguo.
Yaani umeshawahi ona mwenye anaweka anaenda kutafuta kifunguo kama hajashona nguo?
Wewe achana maneno.
Mzee, nimekuja.
Eh?
Ndio hiyo.
Nimekuja, nimekuja.
Ndio hiyo.
Piga magoti, piga magoti. Piga magoti.
Namna gani afisa?
Nipatie pesa yangu, nipatie pesa yangu.
Afisa, si kwani ulikuwa afisa?
Nipatie pesa, nimesema nipatie pesa.
Ungesema wewe ni afisa.
Nipatie pesa.
Ungesema wewe ni afisa.
Nyinyi ndio mmezoea kudanganya watu. Mafundi mmezoea kudanganya watu, si ndio?
Hapana, sikuwa najua wewe ni afisa. Afisa si kuna vile watu wana
Kwa hivyo afisa ndio hutaki kudanganya peke yake? Eh?
Hapana, ni watu waongea afisa.
Kila mtu ako na haki yake.
Jane, si unisaidie.
Hebu nirudishie pesa yangu. Nipatie material na nipatie pesa zangu.
Nikusaidia aje? Leo umepatikana.
Jane, si unisaidie, si nilikwambia nini?
Juu wewe ndio unaniharibia jina ya show.
Nimesema nipatie material yangu na pesa yangu. Na naenda na wewe.
Afisa, si usikie, si usikie Jane, si usikie Jane.
Naenda na wewe. Haya, amka, amka.
Afisa, enda na yeye.
Jane, Jane.
Amka.
Mimi hakuna
Amka.
Jane, si nilikwambia.
kenye nitasema.
My friend, amka.
Hakuna kenye nitasema.
Jane, si nilikwambia naenda kutafuta kitu.
Amka.
Afisa,
Afisa, enda na yeye.
Amka twende.
nilikuwa naenda Afisa, nilikuwa
Akupe pesa yako.
Twende, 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 twende.
naenda kitu.
Na wewe.
Jane. Jane.
Hakuna kenye.
Twende, twende.
Afisa, afisa.
Nakupeleka mpaka ndani, nakupeleka mpaka ndani. Twende, twende.
Afisa, si tunaongea afisa. Ni hali ya kazi afisa. Afisa, elewa tu.
Hakuna kitu nasema, hakuna kitu nasema, hakuna kitu nasema
Afisa, wacha tuongee. Wacha tuongee. Wacha basi.